Online TV.
OCD, mimi muda wangu mdogo.
Sawa sawa.
Mimi nenda kwa ziara nyingine.
Sawa sawa.
Nitafutie Abdalah Mbaraka Saidi
Baraka maarufu Shigogi kwa huku wote
maarufu Shigogi.
Abdalla Shigogi.
Mtafute mpaka umpate, ukimpata ni taarifa.
Basi.
Yuko wapi?
Ye hayupo hapa.
Kwa hiyo space, sasa space ndio
Kwa hiyo tulifanya
Kaamua kuifill.
Kwa hiyo huku yuko right kwake. Lakini hiki
Akaamua extend.
Ambacho kule nilikuwa nakuonyesha kwenye picha ndio kale kana nafasi.
Haturuhusiwi kuingia swala lote la ujenzi. Akasema inabidi mzungumze naye kwa sababu sisi tumejaribu kumwambia sana kwamba hicho unachokifanya ni makosa, dokumenti zetu hazionyeshi kwamba kiwanja chetu kinaenda mpaka huku. Tukajaribu kumweleza, wenyewe ni hawa. Wakajaribu kumweleza lakini naona akawa hasikii. Tukapeleka malalamiko ya halmashauri. Swala likaenda kwa mkuu wa kanda. Mkuu wa kanda akasema tufanye zoezi la upimaji mipaka na kufufua mipaka. Tukafufua mipaka, ikaonyesha kabisa kwamba mipaka yetu ni hapa ndo mwisho na document ndo hii hapa. Lakini baada ya hapo tukawa tunawaambia vipi sasa kinachoendelea baada ya hapa. Baada ya kufufua mipaka, mkuu wa kanda akasema kwamba yeye atalishughulikia, ambapo ni miezi miwili iliyopita mpaka sasa.
Abdalah Mbaraka Saidi.
Yuko wapi?
Anakaa mtaa Ng'ombe.
Kwa namba yake ya simu?
Hapo ana duka, namba yake ya simu zote ninazo.
Nipigie basi.
Kwa mara nyingi anapatikana kwake, yani kwa na kupokea kwake kutoka nani nakuhitaji.
Huwaga hapatikanaji mara kwa mara, ni mtu wa ana namba nyingine pia ya Tigo.
Nayo ya Tigo.
Kuna nyingine ya Tigo, ngoja nijaribu.
Tigo ngapi?
Na dhamira yake ilikuwa najua ni nzuri. Kumbe dhamira nayo imebadilika. Sababu hata ujenzi unavyoendelea tunamiliki sawa kwa sawa kama unavyoona.
Lakini Nurdin Hapatikani.
Akajichagulia ubazi kwa sababu chini tulikuwa hatujachagua ubazi, ila kwa kuendea juu tumegawana, zishajumuishwa kwenye maandishi.
Ndio.
Wewe utamiliki hii na huyu atamiliki hii. Lakini kwa mwenendo anaokwenda kwa yeye kashajimilikisha ubazi na kashaingiza wapangaji.
Ndio.
Kwa mkataba wetu ambao hausemi hivi, na juu kokote kashapangisha mpaka juu ghorofa ya tano ambayo nayo ilitakiwa iwe apartment ya sisi kurudi kuja kuishi.
Ndio.
Kaifanya mzunguko, kaingiza wapangaji. Kwa maana sehemu zote yeye anachukua, na nimemuuliza kuna dalali mmoja alileta mpangaji wa nachukua milioni 3 kwa hiyo floor.
Akapangisha floor nzima.
Floor nzima. Sasa Mpaka upande wetu mpaka ghorofa ya tano.
mpaka upande wenu. Hati iko wapi?
Hati alimilikishwa kisheria. Yaani nyaraka zote muhimu.
Mlimpa hati.
Hati
akaweka jina lake.
Bado hajabadili jina. Hata sidhani kama kabadili jina kwa huko manispaa. Kwa sababu hata kibali cha ujenzi wa hapa alitumia kwa jina la kakaangu mimi alikuwa ni msimamizi wa mirathi, ndio ile bango lililokuwa la hapa.
Ambalo jina lake Lakini hati yenyewe imempa yeye.
Hati na nyaraka muhimu zote ambazo hadi za ridhaa kisheria kabisa akabidhiwa yeye kwa ajili ya kubadili hiyo kuendelea na ujenzi, kwa sababu iliandika kwa litaingia jina lake ili tuendelee na, lakini aka
Ndio. Litaingia kwa asilimia ngapi?
Hiyo 50 kwa 50 ambayo Yaani mkataba ni 50 kwa 50.
50 kwa 50 itaingia kwenye hati. OCD, mimi muda wangu mdogo.
Sawa sawa.
Mimi nenda kwa ziara nyingine.
Sawa sawa.
Nitafutie Abdalah Mbaraka Saidi
Baraka Saidi maarufu Shigogi kwa huku wote wanajua.
maarufu Shigogi.
Abdalah Shigogi.
Mtafute mpaka umpate, ukimpata ni taarifa.
Basi.
Mimi naenda kwa ziara sehemu nyingine. Poleni.
Asante sana. Nashukuru sana Najua utatuinua kwenye hili.
Hamna shaka. Ombe Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.